Rais Samia Suluhu Hassan amewataka Watanzania kutoka kwa wingi kwenda kushiriki zoezi la kupiga kura katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu wa 2025 na si kuogopa vitisho vinavyotolewa na baadhi ya watu. Rais Samia kwa kupitia kofia yake ya Amiri Jeshi Mkuu amewahakikishia Watanzania usalama na amani katika kipindi hiki cha uchaguzi na kwamba serikali imejipanga na iko imara kulisimamia hilo. Rais Samia ameyasema hayo akiwa katika kampeni za Chama cha Mapinduzi zilizofanyika Bariadi mkoani Simiyu leo Oktoba 10 mwaka 2025.
Na hapa niseme ndugu zangu, ili niwatoe hofu. Kuna watu wanatishatisha ili kuwafanya watu wasitoke tarehe 29. Nataka kuwaambia ninayezungumza hapa ni Amiri Jeshi Mkuu wa nchi hii. Nataka kuwaambia wasithubutu, kibati tu kikipasuka sisi tuko nao. Tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri. Tokeni, kapigeni kura, rudini nyumbani mkapumzike. Hakuna hofu, hakuna kuogopa. Tokeni mkapige kura. Tokeni mkapige kura tarehe 29. Sasa ndugu zangu, kuna mafungu matatu hapa tutaomba kura kwenu. Wa kwanza ni mimi Samia Suluhu Hassan, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini fungu la pili ni wabunge wetu ambao nitawakabidhi ilani, na fungu la tatu ni madiwani wetu ambao tulishawakabidhi ilani za mkoa huu wa Simiyu. Wameshaona nini kinafanyika humo ndani. Tumewakabidhi mapema waone, kwa sababu hawa ndiyo bunge dogo la huku Simiyu. Hawa fedha ikiingia halmashauri, wao ndo wanakaa kuijadili na kuangalia maelekezo ya ile fedha na kuamua na kusimamia ujengaji wa miradi au utekelezaji wa miradi. Kwa hiyo naomba mniruhusu niigawe ilani, halafu tuombe kura kwa pamoja.
Ilani zinazokabidhiwa ni mkataba baina ya Chama cha Mapinduzi na wananchi wa mkoa wa Simiyu. Watu wa Simiyu, punga mikono na bendera. Kwanza mmefunika na mmetisha kweli kweli. Simiyu oye! Dr. Samia oye! Wabunge oye! Madiwani oye! Wananzengo oye!
ST Bongo, nyumbani kwanza.